Shida na Martha Karua kiongozi wetu, na tumekubaliana vile tutakaa. Kesho tutakuwa na viongozi wengine kutoka area zingine, tunaongea na wengine, tunaongea na wengine, na tutapangana vizuri na mambo yetu itakuwa sawa, na hapo mbele tutafaulu. Ile tunaomba nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi hii, muendelee kukaa na msimamo na muendelee na kupendana, na sana sana tukae na umoja kama watu ya Mlima Kenya, kwa sababu tukiwa na umoja, tukiwa tumependana, hatuwezi furushwa na hatuwezi pata shida hapo mbele. Kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema kugawanya Mlima Kenya into east and west, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu, lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili, tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa mmoja na tutaongea sauti moja, kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara, wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kihani ni ma magekira mutigo gatagatĩ ka magũrũ, lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine, kwa sababu tusipoungana, tuongee lugha moja, tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama, kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja, tumekwama. Kwa hivyo hapo mbele tunapanga panga maneno na nitaongea hivi karibuni, ndio nimesikia maneno ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa kama watu wetu wa mlima.